Inspector Kenneth Kipkemboi Sang, the officer in charge of Nderi Police Post under Kikuyu Police Station.
Welcome back again, my great fans, and today DCI Amin ameweza kujitokeza na kuname those killers wenye waliua Dr. Victoria Mutiso mwenye aliuawa akielekea job kwa taxi parivo hapa here Nairobi. Ladies and gentlemen, mkumbuke ya kwamba majuzi tu Rigathi Gachagua alikuwa amejitokeza na akawarn this government pamoja na DCI ya kwamba kama hawataweza kufanya uchunguzi wa nani aliyemuua Dr. Victoria Mutiso, Rigathi Gachagua ataweza kuachilia information ya mwenye alimuua, na DCI walikuwa wanajaribu kucover mwenye alimuua because ni wa jamii ya akina Murkomen. But after kusikia ya kwamba Rigathi Gachagua anajua hii story, imebidi DCI Amin ameweze kujitokeza na akaname that killer, akasema ya kwamba ako pale hivyo kwa custody for now. He is as inspector from Kikuyu Police Station. And kabla hatujaweza kufika kwa DCI Amin, nataka nikuonyeshe hii video ya Rigathi Gachagua muone ya kwamba nowadays intel ya Rigathi Gachagua inaongea tu ukweli. As always we do, like this video, share to other social media pages and subscribe for more videos. Roll the tape.
Sasa police officers pale Kikuyu Police Station wameniambia there are two police officers hapo ndio waliua huyo wakili anaitwa Kyalo Mbovu kwa sababu ya mambo ya shamba. Juzi wameua mama anaitwa Dr. Victoria Mutiso over the same issue. Those two police officers ni jamii ya Ruto na Murkomen. Siku tulikuwa attacked na Kalonzo na Matiang'i, hawa two police officers wa Kikuyu Police Station ndio walikuwa wamelipwa waue mimi na Matiang'i na Kalonzo hapo Kikuyu Police Station. Ndio waliua huyo wakili, ndio wameua huyu Dr. Victoria Mutiso. Sasa huyu DCI anaitwa Mohamed Amin, he is covering up. So hao polisi wameniambia, hata majina niko nayo.
Fellow Kenyans, huyo Dr. Victoria Mutiso ameweza kuuawa because kuna mtu anataka her land. Land yake ina cost 2 billion Kenyan shillings. Hizo ni pesa mingi sana. Na my great fans, lazima tuweze kuhakikisha tumeweza kujua ni nani hasa huyu anataka that land of 2 billion Kenya shillings. Now DCI Amin, after kujua Rigathi Gachagua anajua hii mambo yote, imebidi leo waweze kujitokeza na wakaname that killer of Kikuyu Police Station ambaye ni inspector. At first, acha kwanza tusikize DCI Amin, then nikuje nikuonyeshe how DCI Amin ameweza kuambia Gachagua.
Inspector Kenneth Kipkemboi Sang, the officer in charge of Nderi Police Post under Kikuyu Police Station, has been positively identified as the link person between the financiers and the operational team, as well as the source of the murder weapon. And this officer is currently on the run. Through analysis of evidence, Daniel Mwangi Njoroge and Kevin Ngugi Kinuthia, the evidence led our investigators to serving Kenya Police Service officers who apparently and unfortunately played very critical roles in the conspiracy.
Fellow Kenyans, DCI Amin ameweza kushtuka sana na Rigathi Gachagua, na after kuona ya kwamba Rigathi Gachagua anajua mambo mingi sana ya serikali, for now ameanzia kuthreaten Rigathi Gachagua. Ameweza kuframe bodaboda akisema ya kwamba ati mwenye huyo bodaboda alikuwa amecarry a killer, but that bodaboda walikuwa wanaongea na Rigathi Gachagua. Now DCI anataka Rigathi Gachagua aweze kujifikisha pale kwa DCI.
aweze kuandikisha statement. But my fellow Kenyans, hatujui ni nini kitaendelea. Wanataka tu kutafutia Rigathi Gachagua makosa ili waweze kumshika. Can you listen at this tape of DCI Amin?
Unfortunately, what came out very, very clearly is that Honorable Rigathi Gachagua was in communication with one of our main suspects in this matter, who was feeding him with this information. And that one we were able to establish. And apparently, he also appears to have been in communication with the boda boda rider. But what we are saying is, if really Rigathi Gachagua meant well for these particular investigations, because we are not dealing with politics.
Ladies and gentlemen, nakwambia hapa hivi mambo inaendelea hivi na kitaweza umana. Usikia ya kwamba Rigathi Gachagua ameweza kuwa arrested. Kama akina DCI Amin wameweza kutwist sauti ama matext messages pamoja na phone, mjue ya kwamba this technology inakuanga juu, waweze kumwekelea. My fellow Kenyans, Rigathi Gachagua anasema ya kwamba hawa DCI wanajaribu kucover up because wenye walimuua ni wakina jamii ya Murkomen, but kuna wenye walimuua, na mjue ya kwamba wenye walimuua si wenye, yani si tajiri mwenye anataka that land. Huyo tajiri anataka that land, ni yeye aliweza kutuma those inspector, na yeye inspector akaweza kuajiri kamtu kengine hapo hivyo, kakaenda sasa na bodaboda, na hiyo bodaboda ndo inasemekana ya kwamba walikuwa wanaongea na Rigathi Gachagua. So my great fans, swali ni je, nani huyo ako behind that land of 2 billion Kenyan shillings? And mweze kusikia ya kwamba Rigathi Gachagua akisema that Dr. Victoria Mutiso, pia wakili ambaye anajiita Mbovu, pia aliweza kuuawa because pia huyo anataka that land of 2 billion, anataka pia that land of Mbovu, na alishachukua of Mbovu, sasa anataka kuchukua even of this. And Rigathi Gachagua anasema ya kwamba soon lazima atakuja kuachilia. My great fans, nataka tu ujijazie ni nani huyu tu anaenda akiimba tu mashamba ya matajiri. Hiyo ni shamba ya pesa mingi sana, 2 billion Kenya shillings, na kuliko aweze kubuy anachukua by force. Ndo tunasema ya kwamba we don't want this government coming 2027. DCI Amin wanajaribu kucover up na pia kujaribu kuframe Rigathi Gachagua, but vile mambo inavyoendelea, wakiarrest Rigathi Gachagua, Kenyans wanatoka na wazimu. So my fellow Kenyans, hivyo ndivyo mambo imekuwa ikihappen today. Continue subscribing to my channel, continue liking this video so that it can be recommended to many people, and remember to share your opinion here down. Till we meet next time again, thank you.